Karibu kwenye safari kupitia wakati na nafasi. Tunaelekea katikati mwa India Kusini, Thanjavur, jiji lililozama katika historia tajiri, utamaduni na uzuri wa usanifu. Kati ya alama zote muhimu, hekalu la Tarasuram linasimama kama ukurasa uliohifadhiwa vizuri wa zamani ulio wazi kwa wote kuona.
Hekalu la Tarasuram, pia linajulikana kama Hekalu la Airavatheeswarar, lilijengwa wakati wa karne ya 12 na Rajaraja Chola II kama ushuhuda wa kujitolea kwake kwa Mungu Shiva. Kuwekwa wakfu kwake, kumaanisha kuwekwa wakfu kwa hekalu kwa kusudi la kimungu, kuliashiria enzi mpya ya ufufuo wa kiroho katika nasaba ya Chola. Hekalu la Tarasuram linasimama kama ishara ya shauku ya kiroho ya nasaba ya Chola.
Hekalu lilichukua jukumu mbili, likitumika kama kitovu cha elimu. Majengo ya hekalu yalikuwa na chuo kikuu cha masomo ya Vedic, ambapo wasomi kutoka mikoa mbalimbali walikusanyika ili kutoa na kupata hekima.
Ukuu wa hekalu la Tarasuram huanza na mlango wake, unaojulikana kama Gopuram, lango refu ambalo linaonyesha safu ya viumbe vya mbinguni na vya kidunia.
Kwa kushangaza, hatua za hekalu hutoa maelezo ya muziki tofauti wakati hupigwa, ushuhuda wa usahihi na ujuzi wa wasanifu wa kale.
Kuta za nje za hekalu hufichua wingi wa hadithi kutoka kwa epics kama Ramayana na Mahabharata, na kuleta maandiko ya kale kuwa hai kupitia nakshi za mawe.
Hekalu la Tarasuram linanong'ona hadithi za zamani, kila jiwe likiimba wimbo, kila mchongo ukisimulia sakata.
Jumba la hekalu pia linajumuisha madhabahu madogo yaliyowekwa wakfu kwa miungu mbalimbali na kuongeza umuhimu wake wa kiroho wa aina nyingi. Mandapam, jumba la wazi la nguzo, ndipo matukio ya kitamaduni na hotuba za kidini zilifanyika na kuimarisha jukumu la hekalu kama kitovu cha kitamaduni.
Hekalu la Tarasuram, hazina iliyohifadhiwa vizuri ya historia, utamaduni na usanifu, huvutia yeyote anayepita kwenye lango lake kuu. Ingawa mamia ya miaka yamepita, aura ya kiroho inayotoka kwenye kuta za hekalu